Yaani washabiki wa Simba salama yao ya msimu ujao waombee tarehe 12 wafungwe na Yanga.
Mwalimu MNOLELA, wa timu zote kubwa zimesajili na tarehe 12 kutakuwa kuna mchezo ya ngao ya jamii. Kwa wewe ambao umewaona hawa Simba na Yanga, nani unayemuona amesajili vizuri zaidi?
Mi kwangu niwe tu muwazi. Wewe unanijua bwana ndugu yangu Abdalla, mimi kidonge kichungu lakini dawa.
Upo very direct.
Mara ya kwanza wakati wanaanza Azam walinikosha sana kwa sajili walizofanya. Lakini mpaka hivi sasa kwa vyuma waliovishusha Young Africa hapa katikati, mimi tu kwangu mimi sasa kidonge kichungu lakini dawa. Lakini naweza kama mtu akawa anajua ukweli lakini tu ameumbwa ukaidi. Young Africa wamesajili vizuri. Young Africa wamesajili kikosi ambacho kinaakisi kabisa yale maneno wanayoyasema kwamba watu walioshusha mzigo Jangwani ndo wanawaponza, waliowaponza. Kweli hii tunaona kwa sajili ambazo wamezifanya Yanga sio tu kwa ajili ya ligi, yaani unaona kabisa ni watu ambao wamezamilia kufanya vizuri pia kimataifa. Umeelewa? Ukiwaangalia mmoja mmoja, umeelewa? Ukiangalia kina Tule au akina Peter Shalulile, umeelewa vizuri, midfield huyu alikuja Ngoma, umeelewa, bonge moja la kiungo, beki huyu Kitasa wa katika bonge moja la beki.
Fred Ngoma.
Sasa ukiangalia Yanga kwenye beki wamesajili, midfield wamesajili, wings wamesajili, washambuliaji wameleta wawili. Unaona kabisa ni karibia maeneo yote, yani maeneo yote ya timu kasoro golikipa tu, kwa sababu kipa wanaye hawana shida. Maeneo yote matatu, beki, kiungo, ushambuliaji, kote wamesajili. Manake nini? Manake unaona kabisa Young Africa wamezamilia msimu huu kusuka timu mpya. Yaani ile timu ya msimu uliopita walivyoona ina sheki, hawajataka kubishana, wamekubali timu yetu kweli ina shida, timu yetu kweli imesheki, lazima tusajili tena. Kwa hiyo wamesajili kwenye kila maeneo, wamesajili watu kweli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo why tusi appreciate kile kilichofanyika. Young Africa wamesajili vizuri, ndugu yangu Abdalla, wana timu bora. Na mimi nakwambia hapa Abdalla, saizi na watazamaji wako wa JM News, Simba Abdalla tarehe 12 Ngawe na Yanga waombe wafungwe.
Yaani Simba aombe afungwe na Yanga.
Yaani washabiki wa Simba salama yao ya msimu ujao waombe tarehe 12 wafungwe na Yanga.
Kwa nini unawakatisha watu kata baba?
Safi sana, safi sana, siwakatishi. Yaani hiyo ndo msaada wao. Simba Sports aombe afungwe na Yanga kwa kuwasaidia, na itawasaidia wao. Unaona haya maneno nakwambia Abdalla,
Unajua hiki kidonge ni kichungu, lakini mbona kichungu sana?
lakini dawa hiki kidonge, unaona sasa, unaona leo kichungu lakini dawa. Yaani watasikia uchungu unachowaambia, ila dawa itawasaidia. Wakifungwa na Yanga tarehe 12, maanake si watajua timu yao mbovu, hawajasajili vizuri viongozi wao, kwa hiyo watachapana viboko pale. Kwa hiyo zile siku tatu zilizobaki dirisha kufungwa, viongozi watakimbizana pale. Huyu ukapita huku, huyu kamera kaenda Rwanda, huyu sijui kaenda Mali, kaenda bwana ulete yule pale, kiungo hamna, striker hamna, wataweka mambo sawa. Umeelewa vizuri? Lakini wakishinda watajisahau, watajiona wana timu nzuri, ndo ligi sasa, kwenye ligi sasa ndo wanaenda kuumbuka, watapigwa kila siku. Umeelewa sijui yangu?
Mimi nakupata vizuri.
Mwana Simba yoyote aliona hii kauli ni chungu, lakini ndo dawa nampa. Na muelewa atanielewa. Timu yao ile kikosi chao kile bado sio kikosi kizuri. Sajili walizofanya za kawaida zile. Watu hujua wamewaleta kina Shalulile. Wasilete watu masiala. Yaani wakaleta yule mzee sijui analeta vichekesho ule Peter Shalulile. Kwa hiyo Simba mimi nawasaidia waombee mechi wafungwe ili viongozi wao sasa watikisike, ili wawaletee wachezaji. Wakishinda ile mechi itawazubaisha, yani itawabotesha kuonekana kwamba sisi tuna timu bora, afu timu yao kumbe mbovu.
Kwa hiyo wakifungwa ndio tunasema wataoneshwa panapo.
Panapovuja.
Kwa hiyo wakifungwa tarehe 12 wataoneshwa panapo, waombee ndio itawa.
Panapovuja. Wafungwe. Itawaelimisha hiyo, itawashtua.
Kwa hiyo kidonge na washauri watakuja kunikumbuka. Na wewe unakaa eti wangawa wachezaji ule usajili sijui Bakari Msimu sijui nani sijui Dumbia. Watu wamemchukua Peter Shalulile, top scorer wa muda wote South Africa, legend Mamelodi Sundowns. Unakuja hapa unaleta uchale. Oh, yule babu yule sijui nini. Hapa amekuja Neo Maema, amekuja nani beki.
Shenderiak.
Wote walikuwa wachezi Sundowns. Lakini si ndo lulu hawa kwenye ligi yetu. Sasa hivi tukiambiwa beki bora msimu uliopita si Rushine. Moja ya kiungo bora msimu uliopita si Neo Maema yupo. Sasa why Rushine asingae kwenye ligi?
Shashama.
Yani Shashamani yeye. Shalulile why asingae kwenye ligi? Shalulile hata kule alikuwa mechi anazoingia unaona kabisa huyu mtu yupo. Sisi tunajua ligi yetu, tunajua mabeki wetu. Na yule Shalulile atafunga kila siku ligi. Kwa Yanga hii na mabeki hawa ambao wapo hapa kwenye ligi. Kila siku Shalulile atafunga.
Sasa maneno yamekuwa mengi kwamba bwana, kwa kile kikosi mwalimu atachanganyikiwa, unaweza kujikuta sijui anaanza nani anamaliza nani. Hii imekaaje?
Sasa ndo vizuri. Yaani timu ndo inatakiwa iwe vile. Yaani squad pana. Yaani Yanga sasa hivi squad yao imeshiba. Yaani pale mbele kuna Tule, sijui kuna huyo Shalulile, kuna Clement Mzize, sijui wote wako mbele hapo. Kwa hiyo yeye tu mwalimu anachagua, mimi ni mwanzishe na huku kuna Chuga, sijui muda huu anapasha nje, Max Nzengeli, sijui Allan Okello. Timu inatakiwa vile. Umeelewa? Kuna wale mawinga wale wawili wale wengine wapo hapo.
Kina Hussein Zakuani.
Bwana wewe. Kwa hiyo timu ipo vile. Sasa mwisho wa siku sisi tutasifia hivyo, utaanza kuonekana oh, MNOLELA sisi tunawawasha. Sisi tunawapenda bwana Simba, tuwaambie tu ukweli. Ndio maana tunawaambia ukweli. Mioyo ya watu waonee huruma washabiki wao. So kila siku wanalia wao tu. Hivi kwa akili tu ya kawaida, kwa sababu Simba msimu uliopita Yanga ndio bingwa, si ndio? Ili wachukue ubingwa wa Simba si lazima wawe bora. Kwenye usajili wa msimu huu kwa Yanga, mahitaji ya Simba kwenye ubingwa wanavyoyataka na Yanga, Simba ndio ilitakiwa walivyosajili Yanga vile ndio itakiwa wawe wamesajili Simba timu yao. Yaani ule usajili wa Yanga ule ndio itakiwa usajili wa Simba, ndio watu wangeona kweli Simba mko serious, msimu ujao hamtaki Yanga wachukue mara sita. Ila kwa usajili zikibaki vile mara sita mfululizo Yanga.
Kwa hiyo inaenda kwa rekodi.
Yaani usajili ukibaki hivi hivi, alafu ndio na Faisal sijui anasema naye katua. Haina haja ya kucheza ligi, wasicheze.
Sasa mwalimu MNOLELA, mimi naomba unipangie top 4 pale inasimamaje top 4?
Mpaka sasa hivi. Yanga.
Yanga anabeba tena. Namba 2
Kwani mpaka hivi yani tunavyoada yakitokea mabadiliko. Yanga, Simba bila kuwakosea heshima kabisa.
atashika namba 2.
Sasa hapo hawa wakubwa wanajuaga jinsi ya kufanya. Tatu Azam kama kawaida, nne Singida.
Mwalimu, kwa kumalizia sasa mwishoni mwishoni hapa, tunaomba labda uwaambie mashabiki wa hizi timu mbili kwamba kuelekea hiyo tarehe 12 kwenye ngao ya jamii wajipangaje, kama Simba aende pale na majonzi yake, Yanga ina na furaha, ama inakuwaje kuwaje kama ulivyoanza mwanzo?
Washabiki wa Simba wajiandae kisaikolojia. Yaani wajiandae kisaikolojia tarehe 12, wasiende na matokeo mfukoni. Yaani wajiandae kisaikolojia, timu yao ile bado inanipa bado mashaka. Yaani Simba wajiandae kisaikolojia. Sijasema wanafungwa, nimesema wajiandae kisaikolojia.
Maana lolote linaweza ikatokea.
Lolote inaweza likatokea.
Basi asante mwalimu.
Mimi nashukuru pia.